Mtazamaji Matukio Daima, tukualike katika kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa, na leo hii utakuwa nami Francis Godwin, lakini naye Baraka Kimata, kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini safari yake ilianza toka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, japo zinarudia rudia, japo zinajirudia rudia. Safari yake unaweza kuona ilianza Chama cha Mapinduzi, ikaja Chadema, ikarudi tena Chama cha Mapinduzi, si ndivyo hivyo?
Kama sina hakika kama hivyo ndivyo.
Basi hebu tupe uhakika. Karibu sana, jitambulishe.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Baraka Kimata na kama ulivyonitambulisha ni kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa asili ni mwanachama wa CCM. Baadaye nilikuwa Chadema kidogo, hatimaye nikarejea
Kwa hivi kwa asili kwamba ni mwanachama Wa CCM.
wa CCM. Naam.
Kwamba ulianza CCM ukaenda Chadema ukarudi CCM.
Naam.
Ndivyo ambavyo mmekuwa mkiyumbayumba hivi.
Kuyumba inaweza kuwa ni swala la kuzungumza kulingana na nyakati na mabadiliko yenyewe. Tukisema kuyumba, unaangalia muda. Kama mtu leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa hapa, kunaweza kuwa kuyumba, lakini kitambo kinaweza kuamua kwamba mtu anayumba au ametulia mahali fulani. Kwa hiyo kwangu mimi nikisema kwenye eneo hilo la kuyumba, mimi nimetulia. Nilikuwa Chadema kwa muda kidogo sana.
Umetulia baada ya kurejea sasa?
Naam, baada ya kufanya tafakuri, kujifunza mambo, kwa sababu siasa ni kama kiumbe, zinazaliwa, zinakuwa, zinaweza kufa au zinaweza kuendelea kuishi. Kwa hiyo binafsi nilipokwenda Chadema kutoka CCM nilivutiwa na sera na misimamo na falsafa za chama, lakini baadaye kwa kadri tunavyozidi kwenda niligundua kwamba ndani ya viongozi wanaosimamia falsafa na misimamo ya chama wameanza kuondoka kwenye misingi. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kuendelea na watu ambao hawako tayari kusimamia katiba na misingi na falsafa za chama. Nikaamua kurejea nyumbani.
Ni watu ambao wameshindwa kusimamia misingi na falsafa za chama. Wakati unaenda, hiyo misingi na falsafa ya chama ilikuwapo haikuwapo?
Of course vilikuwepo, na nimesema hapo mwanzo kwamba yako mambo katika maisha wakati fulani hatuwezi kuyazuia. Hatuwezi kuyazuia, nayo ni mambo kama vile wakati, lakini mabadiliko. Hivi vitu kila wakati vipo. Aidha uchague wewe kwenda na wakati au uchague kwenda na mabadiliko, lakini ukitaka kuvizuia haiwezekani. Kwa hiyo sasa tulikuwa na watu ambao kadiri nyakati zinavyozidi kwenda, mabadiliko yanavyozidi kutokea, hawako tayari kwenda na hiyo hali, wanataka kubaki vile. Mtu wakati wake wa kuwa kiongozi umeisha, anataka kung'ang'ania kuwa kiongozi, kwa hiyo lazima aanze kukiuka misingi. Mabadiliko yanakuja, nyakati zinakuja, watu wanatakiwa kuingia, vijana wenye uwezo wasimamie mifumo na harakati za chama. Mtu anaona yeye anastahili kuendelea kuwepo, kwa hiyo lazima atengeneze mbinu za rushwa, ukandamizaji, ubaguzi na vitu vingine. Sasa hivyo lazima vikuondoe kwenye misingi ya chama. Kwa mtu anayetazama na kuona mbele ataona hii si safari ya kuendelea nayo.
Kwa hivyo wewe ndani ya Chadema walikuondoa watu ama misingi ile ambavyo ulikuwa ukiamini uliona sio?
Niliondoka mimi baada ya kuona, na wanasiasa wengi wamesema, nitamrejea Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba CCM sio mama, si ndio? Itakapoondoka kwenye misingi mimi sitaendelea kuwa nayo, kama kwa tafsiri yake ilikuwa hivyo. Lakini aliwahi kusema Lissu pia akiulizwa akasema pia Chadema ikiondoka kwenye misingi haiwezi kumlazimisha yeye kuendelea kubaki. Kwa hiyo kwa watu sahihi wanaotazama wanaangalia misingi, hawaangalii matukio, hawaangalii wanapata nini. Kwa hiyo nilivyoona misingi inabomoka na walioshikilia vyeo vya juu ndio wanasimamia kubomoa misingi, mimi nikaona hakuna sababu ya kuendelea kulazimisha wakubwa kupinda kutembea kwenye misingi ya chama wakati wao hawana huo mpango.
Ni nani alikusukuma wewe Baraka Kimata Kuweza kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Nilijisukuma mimi na utashi wangu na mtazamo wangu kwa jinsi nilivyokuwa naona movement za chama zinavyokwenda na katiba na nyaraka zake jinsi zinavyokuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha na mabadiliko ya siasa za nchi hii.
Wakati mtazamo wako na kusukuma uende ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtazamo haukukuonyesha hayo mabaya ambayo ulienda kukutana nayo ndani?
Nimesema hivi kilichonipeleka ni misingi ya chama chenyewe, katiba pamoja na miongozo na zile falsafa. Na kumbuka wakati huo chama kilikuwa bado hakina viongozi kwenye nyanja mbalimbali za kisiasa, hasa zinazojiunganisha na serikali zenye maslahi makubwa. Kwa hiyo watu wote walikuwa ni kama vile wanatembea wameshikamana kwa pamoja na wanao mlengo mmoja. Ilipofikia hatua ya kuaminiwa na wananchi, watu wakapewa nafasi kubwa serikalini, wakaenda bungeni kiasi cha kutosha, wakasahau mwendo, wakasahau falsafa na katiba za chama. Kwa hiyo wakaanza kuendesha kwa ajili ya kulinda maslahi binafsi kuliko maslahi ya chama. Wakati mwingine tukiwaambia jamani, sasa wakati huu mmepata nguvu, ni wakati wa kujenga ofisi za chama, kujenga matawi, kukijenga chama kisimame. Wao wanajiangalia wao, inapofika wakati wa uchaguzi wanapeleka kwenye nafasi za uongozi watu ambao watalinda vyeo vyao. Sasa umeona baadaye chama kinapoendelea kuyumba, wanaanza kulaumiana sasa. Sasa hiyo sisi tuliiona mapema, mimi binafsi niliiona mapema, nikaona kwa mwendo huu, nikatabiri anguko mahali fulani kwamba hiki chama kitakwenda kuparaganyika kwa sababu watu wanaangalia maslahi binafsi badala ya kukiangalia chama.
Kwa hivi maslahi ndio nataka kuniambia kwamba maslahi ndio aliyokiumbisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wengi kuweza kuondoka.
Huo ndio ukweli usiopingika hata kidogo.
Sasa ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kiasili wewe umeniambia kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Ni nani alikutoa kwenye asili yako kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na vitu gani vilikukimbiza kwenye asili yako CCM?
Kiujumla katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa hiyo ya mtu kuchagua kwenda kujiunga na taasisi yoyote. Kwanza inatoa uhuru wa watu kujiunga kwenye taasisi mbalimbali na uhuru wa mtu kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, iwe ya kidini, iwe ya kisiasa, iwe ni jumuiya ya chama cha wafanyakazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo kwanza la kiuhuru, na kukaa ndani ya taasisi ya kisiasa au ya kidini au jumuiya yoyote sio jambo la kulazimisha. Kwa mujibu wa katiba yetu ni jambo la uhuru. Kwa hiyo niliona ni wakati umefika kwamba niweze kujifunza na kujua siasa za nchi hii zinaendaje, na nikaende nikakaa kwenye hicho chama kingine niweze kujifunza. Na tulifanya kazi kubwa ya mabadiliko katika nchi hii kwa kiasi kikubwa sana.
Anachokifanya Mchungaji Peter Simon Msigwa na unachokifanya wewe kuna tofauti gani?
Tofauti iko kubwa mno. Kumbuka kwamba mimi wakati ninaondoka Chadema niliondoka nikiacha vyeo vingi kabisa, kwamba naona kwangu mimi kuwa na vyeo haina maana kama haki haiwezi kusimamiwa, kama hatuwezi kusimamia misingi ya chama na watu wanaotufuata nyuma, vijana wakapata nguvu ya kuendelea kusikilizwa na kuijenga nchi hii, kwa maana ya kukaa kwenye taasisi na kuwa huru kutoa mchango wao wa mawazo, mchango wa nguvu na ushirikiano na watu wengine kuhakikisha kwamba siasa za nchi hii zinakuwa salama. Nikasema kwa hiyo nitaacha vyeo ili nikae bila vyeo, kama vyeo vinaweza kunifunga macho na mdomo nisiseme juu ya haki. Lakini tofauti yake kwamba unafahamu wakati yeye anaondoka alikuwa ameshikilia cheo gani mkononi? Kiujumla ni kwamba alikuwa hana hata kimoja, baada ya kuwa vyote vimeisha. Kwa hiyo huwezi kunilinganisha kwamba eti kutoka kwangu na kwake vikawa vitu vinavyolingana, hapana.
Unaikumbuka kauli hii ya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere?
Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hiyo, wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei.
Anakuuliza, unaambia fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba? Ukitoa bei ukimlipa basi anakubali. Mwanasiasa ana tabia ya malaya malaya hivi. Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu ananunuka, yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Kwa hiyo anatoka anakwenda kwa watu wengine kudhani watu wengine vile vile wanaweza kufanya mambo ya aibu aibu ambayo hayana heshima. Alafu anajuta. Anajuta.
Mimi nadhani hiyo sasa iko wazi kabisa. Inaonekana mwalimu amesema.
Mwalimu amesema kwamba anayemsema nani? Ni wewe au Msigwa?
Nadhani anaweza kuwa anamsema mwenzangu kwa sababu mimi toka nimekuja huku umeniona nimetulia. Umeshawahi kuona mimi naandamana na mtu nazunguka nchi hii nzima? Mwalimu anasemaje?
Kwa hivi kauli ya mwalimu kwamba inakuhusu wewe au inamuhusu mchungaji Peter Msigwa?
Mimi nadhani wewe umeisikiliza vizuri na sote tunaweza kuitafakari kwa pamoja, kwa sababu mwalimu anachokisema hapo, na of course siwezi kujua hasa alilenga nini, lakini amewalenga wanasiasa wenye tabia ya kuwaandama watu kwa lengo la kujipatia kipato. Ndicho anachokisema. Sasa wewe unaweza kutafakari na kuona nani anaandama watu, nani anazunguka huku na kule, nani anafanya hiki na hiki kwa lengo gani, kwa sababu pia huwezi kuacha cheo kwa ajili ya kwenda kutafuta cheo, lakini unaweza kwenda mahali kwa lengo la kwenda kutafuta cheo kwa sababu huna cheo, na ukikikosa unaweza ukaondoka vile vile kutafuta cheo. Sasa nadhani ndo maneno ya mwalimu haya.
Tukiwa katika mkutano wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche, mkutano ambao aliufanya katika viwanja vya Mwembetogwa ya siku ya juzi Jumamosi, moja kati ya mambo aliyoweza kuibuka ni pamoja na Msigwa kuomba radhi wakazi wa Iringa na Watanzania kwa yeye kuweza kurejea tena ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini alitolea mfano wa Yuda, na wapo watu waliopaza sauti pale kusema ndio wewe hapo. Mwisho wa siku Msigwa kwamba aliomba watu waweze kushuka kama kweli wamemsamehe. Unafahamu ule uwanja Mwembetogwa kama ni wa ghorofa vile, kuna chini na juu. Sasa aliomba wale waliopo juu ya ghorofa washuke chini ili kuweza kujaza hapa uwanja, na tuliona hichi ambacho kimetokea. Tukikumbushe kidogo.
Nitakuwa kama simba aliyepoteza watoto wake kuinua CCM. Baada ya kusema wangapi mmenisamehe? Wangapi mmenisamehe? Kama hapa juu kweli mmenisamehe, kwa heshima ya makamu mwenyekiti wetu, naomba mshuke hapa chini ili tupate picha nzuri. Hapa tushuke hapa kama mmenisamehe. Naomba mshuke mpaka hapo kama mmenisamehe. Ah, basi hamjanisamehe. Shukeni basi kama mmenisamehe. Asante, tusipoteze muda.
Hii inaleta picha gani?
Mimi ningekuwa naweza kusema wakati wowote kunaweza kutokea mambo mawili kati ya mkaamua kuangamiza haki ili mpate amani, au mkaamua kuangamiza amani ili mpate haki. Kila kimoja kinaweza kuwa na faida na madhara yake. Lakini kama tunajaribu kujadili uchaguzi uliopita, jambo ambalo pengine wakati mwingine linaweza kuwa linaleta fedhea kwa sababu ya matukio yaliyotokea. Kama uchaguzi ule ndio sababu ya vijana kuuawa, huyo unayemtaja hawezi kukwepa hata kidogo.
Kama tunatafuta mtu ambaye anaweza kuwa na damu nyingi mkononi juu ya vifo vya wale vijana, unayemtaja hawezi kukwepa, kwa sababu kati ya watu walizunguka nchi hii kuhamasisha uchaguzi, yeye ni mmoja. Sisi tunaweza kuchelewa tukawa tuko nyuma, yeye akawa mstari wa mbele. Hawezi kujitetea kwamba kwa uwezo wa kisiasa na uzoefu wa kisiasa alionao asingeweza kutabiri kinachoweza kufuata, kwa sababu akifanya mikutano aliziona nyuso za wananchi, alisikia maneno ya wananchi, angeweza hata kutabiri kinachoweza kutokea. Kwa hiyo kuomba msamaha ni neno dogo, lakini msamaha wenyewe kutolewa ni mchakato. Tutakumbushana kidogo tu. Kaini baada ya kumuua Habili, kwa wale wa Kristo, si ndio? Aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, akasema hii adhabu inanikulia hii, naogopa kwa sababu nikitangatanga huko duniani kila naye niona ataniua. Mwenyezi Mungu akasema nitaweka chapa katika paji ya uso wako ili usiuawe. Msamaha sio jambo la sekunde. Kusamehewa katika mambo unayotaja kwamba ni magumu na wewe yamekugusa, unataka dakika mbili upime watu kama mmenisamehe, sogeni hapa basi tumalize. Jambo hili la Oktoba 29 limeweka alama, lina historia na lina waandamizi nyuma yake waliopelekea jambo hilo kufika mahali hapo. Yeye hawezi kutoka miongoni mwao. Historia itaandika.
Yeye Msigwa anaingieje hapa? Yeye ndo alikuwa tume huru ya uchaguzi.
Nimesema hivi na narudia kusema tena, kama sababu itakuwa ni hiyo, kama sababu itakuwa ni hiyo.
Kwa mujibu wa mchungaji Peter Msigwa anasema kwamba mtoto wake alimwambia baba, kwa hichi kilichotokea Oktoba 29, kwa hawa vijana waliolala, waliopoteza maisha, ingelikuwa na mimi mtoto wako ni miongoni mwa hawa waliopoteza maisha, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi?
kwa
Tumsikilize.
Siku nichambua, sina kinyongo na mtu yoyote, ndio siasa, kwa sababu kama sisi au kama mimi nataka kuanza kukosoa wengine, lazima na mimi nikubali kukosolewa, kwa sababu mimi sijakamilika. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo halitaki ukosoaji, halitaki uwajibikaji. Yaani siku hizi Tanzania kukosoa ni kosa yani. Yaani ukikosoa kwamba bwana hili shati umevaa vibaya, kosa. Tayari unaokuwa unaogopa watu wasiojulikana. Haya maamuzi ninayofanya sio madogo. Nilitishiwa na watu kwamba unaondoka sisi watakumaliza. Nikasema basi watumalize wote, watazaliwa wengine, kwa sababu hatuwezi kunyamaza kusema nini? Kusema ukweli. Ilifika mahali amefika hapa, kuua watoto wetu, kuwachinja, wazazi washindwe hata kuzika watoto wao, wengine wamepelekwa mochwari wazima, alafu mimi niendelee kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Na mtoto wangu alisema hivi, baba, mimi na kakangu Peter na Jimmy tungekuwa tumekufa hapa, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi barabarani? Kweli unasimama unasema kidumu Chama cha Mapinduzi, unataka cheo? Hiyo haiwezekani.
Kabla ya hapo swali linakuja, kwa uzoefu wake unataka kuniambia kwamba, nimesema mwanzo, kama sababu ni hiyo, yeye anakuwa miongoni kwa sababu alikuwa kwenye timu. Kama sababu ni hiyo, na kwa uzoefu wake wa kisiasa si mtu wa kusikiliza sauti ya mtoto. Kwa hiyo tunapojenga taifa hili tusitafute sababu za kutaka kuficha uhalisia nyuma ya mambo fulani fulani. Kauli ya mtoto peke yake haiwezi kuwa sababu ya mtu kubadilisha maamuzi kutoka hapa kwenda kule. Niliuliza swali moja kabla ya kufanya maamuzi ya baada ya yeye kuja sisi. Mimi niliwauliza watu, angekuwa amepata wenyekiti wa kanda, angekuwa alitoka kuja sisi? Hilo swali alikujibiwa. Lakini swali lingine tunajiuliza, Angekuwa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa Mwanza sasa hivi baada ya Oktoba 29, angekataa au angekuwa Mwanza akitumikia nafasi yake? Na hiyo kauli ya mtoto ambayo hatukuisikia, tumekuja kuisikia juzi, ingekuwa na nguvu gani? Narudia kusema tena, siasa za nchi hii tukiendelea kuendekeza wanasiasa wanaofanya siasa kwa ajili ya matumbo, na sisi tukaendelea kutekwa na maneno laini bila kufanya tafakuri ya kina, tutaliangamiza taifa hili. Kwa hiyo yako mambo yanayoendelea katika nchi hii yanayoweza kupelekea nchi hii kudidimia maendeleo kwa sababu ya wanasiasa wakubwa walioaminiwa na watu wenye ndimi mbili mbili, lakini wanaozungumza uongo kuficha uhalisia wa dhamira zao.
Tumemsikia hapa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amezungumzia aina ya wanasiasa na amesema wapo baadhi ya wanasiasa maslahi. Kwa hili labda ambalo linaendelea sasa hivi, unafikiri kuna watu labda wamekosa maslahi fulani wameamua kuweza kurejea kama hivyo ilivyo kwa kina, tutolee mfano wa Msigwa ambaye anazungumzika na wenzake ambao walikuwa hapo Chadema wakatoka Chadema kujiunga na vyama vingine, sasa hivi wanatamani kurejea tena Chadema.
Of course kama watu wameamua kufanya siasa za kuwachezea Watanzania, alichokisema Mwalimu, wanaweza kuwa wameamua tu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Na mimi naangalia hata hivi vyama vya upinzani hivi, ukiwasikiliza vizuri huoni sera mbadala ya sera za CCM. Huoni sera mbadala zaidi ya matusi na kukebehiana na kutupiana lawama katika hili na lile, lakini tunapaswa kwenda mbele ya Watanzania tuwaambie sio tu kwamba nchi hii hakuna chochote kilichofanyika mpaka tulipofika. Tunapaswa kusema wenzetu hawa tumewaamini, wamefanya moja, mbili, tatu. Tunaona spidi yao mpaka hapa walipofika hairidhishi. Sisi sera yetu mbadala ni moja, mbili, tatu, nne, tano. Kama tunaendelea kutukanana, tunaendelea kudhalilishana, tunaendelea kutajana majina yasiyokuwa na nidhamu. Wewe unamtaja rais wako aliyeapishwa kwa mujibu wa katiba kwamba ni mtu ambaye ni mtuhumiwa, na bado unaendelea kutembea kwenye nchi hiyo hiyo, kwenye barabara hizo hizo, kwenye viwanja hivyo hivyo, na sheria hiyo hiyo ambayo yeye anaisimamia na kuitawala kama mtawala mkuu. Ni maneno ya kebei na fedhea. Tufike mahali tuweke ajenda mezani, tunataka kwenda kufanya nini kwa Watanzania? Watuamini, watupe nafasi. Kwa hiyo kama wako wanasiasa leo wanaenda huku, kesho wanarudi huku, kesho kutwa wanaenda kule, wanazunguka, wafuatilie nyuma pale wanapotaja kwamba tunapigania haki, usiishie hapo, sogea nyuma kidogo, angalia walichokibeba. Wamebeba hoja za kutafuta madaraka. Baada ya kupata madaraka wanakwenda kufanya nini? Kwa sababu kama ni swala la mauaji, hatubariki kwamba mauaji yatokee, lakini kama ni swala la mauaji, kumekuwa nchi hizi za Kiafrika zimekuwa na hiyo trendi. Unakumbuka hapo Kenya wenzetu walifikia kwenye hali kama hiyo ya machafuko. Unakumbuka pale Rwanda kulitokea mauaji ya kimbari. Lakini busara zinasema kwamba inafika mahali serikali inapoona kwamba imeshindwa kuwatetea na kuwalinda Watanzania, dawa sio wanasiasa kuhamahama na kusema sema maneno. Dawa ni taifa kuja pamoja na kukaa mezani na kuzungumza. Rwanda wenzetu sasa hivi wanapiga hatua, wanatembea na hayo mambo yaliisha kwa sababu waliamua kuweka mambo mezani, wakajadiliana, waliohusika wakatubu.
Kwa wananchi kwamba jamani, sisi wenzenu tulihusika, tunaomba mtusamehe. Waathirika wakatambuliwa, wakapewa fidia, wakatibiwa kisaikolojia, kama taifa wakaja pamoja, wakaja kujenga maendeleo. Hiki kinachoendelea leo, unasema nimetoka huku naenda huku kwa sababu ya hiki na kile, wewe peke yako utasaidia nini kufanya mabadiliko? Huyu ndugu yetu wakati yuko CCM aliwaambia watu kwamba mimi ni mchezaji bora, nimesajiliwa kutoka timu ya upande wa pili, niko hapa na mama ameniimbia wimbo. Mama ameniimbia wimbo. Mimi ningetegemea mtu ambaye ameimbiwa wimbo na mama, hata baada ya matukio haya ambayo sio matukio nadra katika nchi za Kiafrika, angeweza kumpigia simu mama kwamba naomba nije nikupe ushauri. Nina uhakika angempa mama ushauri. Hicho anachotaka kwenda kukifanya akiwa upande wa pili, kama ni kuisaidia nchi hii iende kuvuka kwenye hii hatua, mtu wa kuzungumza naye pengine angekuwa ni huyo anayesema alimwimbia wimbo, angemshauri mama, nafikiri baada ya hapa na hali hii imeshatokea, nafikiri njia sahihi ya kwenda iwe 1, 2, 3, 4, 5. Mtu aliyeimbiwa wimbo hahitaji kuwa na nafasi ya cheo fulani ili aende kwa aliyemwimbia wimbo amshauri.
Unataka kuniambia kwamba kuondoka kwake pia Msigwa ni kucheleweshwa kwa nafasi za teuzi?
Hilo liko wazi. Nimesema mwanzo, niliuliza swali, angepewa kanda angetoka kuja CCM? Sikupata jibu na hakuna mtu aliyejibu. Nimeuliza tena swali, huu kimya tangu Oktoba 29 mpaka leo tunazungumza mwezi wa sita, karibu miezi 7, angepewa ukuu wa mkoa wa Mwanza tungemsikia anasema ninaenda narudi nyumbani kwa sababu ya mauaji ya Oktoba 29. Na hiyo kauli kwamba mtoto, kauli ya mtoto iliniumiza, tungeisikia. Narudia tena, Watanzania tunapaswa kufumbua macho. Nchi hii ni yetu sote. Hawa watu wanaojaribu kuteka akili za watu kwa sababu ya maslahi yao binafsi tunapaswa kuwakataa kabisa.
Sasa amerejea ndani ya chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ikumbuke kwamba Msigwa kabla ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi, ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amepata kuwapo katika nafasi za juu. Alipata kuwa kama mbunge, alipata kuwa kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na amepata kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, kamati ambayo yenye mamlaka yote ndani ya chama, na akatoka Chadema kuja CCM. Msigwa huyo amepata kuaminiwa na hata kuimbiwa hadi wimbo
na kupewa ratiba ya kuzunguka nchi nzima. Unakumbuka wakati ule mwenezi Mheshimiwa Makala amezunguka nchi nzima, amekuja wakati wa uchaguzi na Dr. Nchimbi makamu wa rais amezunguka nchi nzima, na yeye anasema kwamba huko amejifunza vitu vingi.
Sasa hivi vitu vingi ambavyo amejifunza, ambavyo anavyo kutoka Chadema, vitu vingi ambavyo anavyo kutoka CCM, nini madhara yake ya hivyo vitu kama asipovitumia kwa umakini?
Madhara yapo, yanaweza kuwa madhara kwake yeye mwenyewe pia, kwa sababu unapokuwa fundi na mambo mengi alafu na uchu wa kutamani kusema alafu nafasi upati, wakati mwingine unaweza kufanya maamuzi yanayoweza kukugharimu hata we mwenyewe. Sasa leo ana vitu vingi vya Chadema, mjumbe kamati kuu, mtu mkubwa kabisa. Leo ana vitu vingi vya CCM, ameaminiwa kwenye kamati kuu kubwa za juu, sio kamati kuu, kamati kuu yes, kwa maana ya kupewa timu maalum ya kwenda kufanyia kazi. Sasa anavyo forum ya yeye kwenda kuvitumia hivyo vitu ni wapi? Kwa sababu mimi najua bila kuwa na forum ya kutumia hivyo vitu lazima yatafanyika maamuzi ya hovyo, na ndiyo maana kukosekana kwa nafasi ndani ya Chadema ya ubunge, Ya wenyekiti. Akasema hivi vitu vyangu vyote nitavitumia wapi? Kwenda upande wa pili nikapata nafasi, na kweli alipopata nafasi alisema majukwani kwamba nimetoka kwenye SACCOS sasa niko kwenye chama kamili. Sasa leo tumemaliza huku tunarudi kwamba upande huku na mauaji, kwa hiyo sasa tunarudi huku. Huku sasa forum ya kuvitumia hivyo vitu ni kwenye nafasi gani? Kwa hiyo mimi nasubiri swali langu la tatu lijibiwe. Asipopata nafasi sasa baada ya kurejea Chadema ataenda wapi?
Sasa unafikiri kwamba ili Chadema kuendelea kuwa na Msigwa ni kuna umuhimu wa yeye kuweza kumpa nafasi ya uongozi
ili waendelee kuwa naye wakiwa salama? Wanapaswa kumpa nafasi hata ya uteuzi tu, ngazi ya juu kidogo, kama watakuwa wanamwamini, kwa sababu sasa sijui kama atakuwa anaaminika tena zaidi ya watu kumpokea, kwa sababu najua mnapokuwa mnalia msiba mnaweza kumkaribisha yeyote, hata adui yenu akija hamwezi kumfukuza msibani, kwa sababu nyie wakati huu mnaomboleza, mnasema sasa jamani, tunahitaji wenzetu kututia joto. Chadema kilipo sasa hivi ni kama wana msiba wa kulia. Walishakuwa na nafasi kubwa serikalini, walipata ruzuku kubwa serikalini, walipoteza nafasi hizo zote, wanaomboleza msiba. Kwa hiyo sasa hivi kumkaribisha mtu yoyote kwao ni jambo la msingi. Sasa sijui watakapofikia hatua ya kutaka kuanza kupeana madaraka kama watamwamini kila mtu. Huo mwaliko kwamba hata mlioenda CCM tunajua wengine mliondoka kwa hasira, rudini, wanatushawishi sisi waliotuudhi wakati huo kwamba rudini nyumbani kumenoga. Mimi nakutana na watu barabarani humo, nyumbani kumenoga. Mimi nawauliza kumenoga nyumba gani? Kwa hiyo wanayonongwa sasa hivi ya kuanza kutafuta nafasi ya kumpa ndugu Msigwa.
Kwa mtazamo wako wewe Baraka Kimata, unafikiri kweli Chadema wana msiba na uhaba kiasi hicho ama chama kimeyumba kiasi hicho?
Kwenye kiwango cha kiasi mimi sijui, kwa sababu msiba ni msiba. Hakuna msiba mkubwa na msiba mdogo. Msiba ni msiba. Kama chama cha siasa, lengo kubwa ni kushika madaraka. Lengo kubwa la chama cha siasa ni kupata nafasi za uwakilishi serikalini katika vyombo vya maamuzi kama bunge na vyombo vingine, katika halmashauri, kwenye mabaraza ya kata. Ndio lengo kubwa, kwa sababu unapokuwa na taasisi ya kisiasa biashara yake ni moja tu, ni kushika madaraka. Huna, sio msiba huo. Bungeni huna nafasi, kwenye halmashauri huna, kwenye mabaraza ya kata huna, sio msiba huo.
Tukirejea kwa mchungaji Peter Simon Msigwa kwamba yeye aliweza kurejea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alitamka mwenyewe kwamba na chama pia kilitamka kwamba Msigwa sasa hivi ni mwanachama wa kawaida tu, amerejea ndani ya Chadema kama mwanachama wa kawaida.
Kwa kweli naomba, sijaja kutafuta cheo chochote. Mimi nataka kufanya kazi ya nini? Ya chama. Kwa sababu sifa kubwa ya mwanachama ni kuwa mwanachama wa chama. Vyeo vinakuwaga ni matokeo.
Tafsiri ni nini hapa? Labda mimi si mwanasiasa sana, lakini nafuatia mambo ya wanasiasa. Ukisema mwanachama wa kawaida, tumeona katika mkutano wa Heche juzi, mbona wanachama hao wengine wa kawaida wapo huku chini na yeye yupo jukwani? Inaleta tafsiri gani hii? Mwanachama wa kawaida, kawaida ipi na hao wengine?
Ndio maana nikasema huu kawaida wanaozungumza ni tu kwamba hana cheo, na pengine mimi sioni kama kulikuwa kama kwenye kuna chama kinachojitambua, kinachojielewa na kinafanya kazi kitaasisi. Sioni kama tukio la mtu aliyeondoka kwa kusaliti chama linapaswa kuwa tukio la kumpokea kwa shangwe, vifijo na nderemo. Mtu aliyetoka jana akakibagaza na kukitukana chama kwenye majukwaa kote, leo mkampokea kwa mtindo ule, ni ishara ya kwamba nyinyi mmepoteza nguvu, mmepoteza watu. Kwa hiyo mnajaribu kuunganisha gundi kwenye mikatiko iliyotokea ili angalau yatokea kutokea. Mwanachama Anayepandishwa jukwani akakaa na jukwaa la viongozi wakuu mkampokea, mna deni la kutafuta nafasi ya kumweka katika ngazi ya jukwaa kuu.
Sasa kwa wale viongozi ambao walipaswa kuwepo pale jukwaa kuu hawakuwepo hiyo siku, inatoa picha gani?
Kina nani?
Mfano, mkutano ule wa juzi ulipaswa kuwa na viongozi wa mkoa, ulipaswa kuwa na viongozi wa kanda, kwa maana ya Sugu alipaswa kuweza kuwepo pale kwa sababu yupo kwenye kanda yake.
Hakuna.
Yawezekana labda kiti ambacho haipaswa kuweza kukalia hao wamekalia Msigwa, wao wanakaa wapi?
Labda unasahau jambo moja. Wakati wa uchaguzi wa kanda kulikuwa na vita kubwa kati ya Sugu na Msigwa kugombania kiti cha kanda, na sababu kubwa ya Msigwa kuondoka Chadema ni kwa sababu Mbowe alimuunga mkono Sugu. Mungai, mwenyekiti wa jimbo mkoa huu, alikuwa timu ya Sugu. Kwa hiyo ndio kusema kwamba anayerudi Chadema sasa ni adui wa timu ya Kinawile na kina Sugu,
kwamba juzi amekalia kiti chao sasa.
Na kwa sababu hiyo hiyo, kama walisema huko majukwani kwamba sisi tumerudi, tumeungana, sisi ni kitu kimoja. Nimemsikia juzi Heche akihojiwa makamu mwenyekiti wa chama, wanamuuliza Mbowe uko wapi, anasema sitaki mniulize tena, najibu mara ya mwisho, vinginevyo mfuateni mkamuulize. Sisi tunafanya kazi hata kama yeye hayupo, na mnaona Chadema haiyumbi. Sasa hii ya juzi imeonyesha kwamba kumbe mpasuko bado upo. Kama mwana mpotevu, mtoto kipenzi aliondoka nyumbani tukiwa tunampenda, akirejea tunachinja ng'ombe, tunamvalisha pete na vazi zuri, tunashangilia. Sasa kama anarudi na baba mwenyekiti wa chama hiki mkoa hataki kumpokea na hayupo, mwenyekiti wa kanda hataki kumpokea na hayupo, hiyo tafsiri ya kwamba tumepokea mtoto kipenzi akirejea nyumbani, sherehe imekuja kufanywa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti taifa ndio amekuja kupokea, wenyeji wakiwa wapi? Haya ni mambo ya kutafakari, na mwisho wa siku kama Watanzania tuseme tuache kuacha taasisi za kisiasa zihodhi na kuamua kila kitu kuhusu maisha yetu. Tujikite kufanya kazi, tuweke juhudi katika maarifa, tuweke juhudi katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa familia zetu na maisha yetu. Tushiriki siasa kwenye nafasi ile tu tunapoona kuna sababu ya kufanya hivyo kwa lengo la kujenga utawala wa kuiwezesha nchi yetu iweze kutawalika.
Lakini makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Heche akiwa akizindua tawi mojawapo la Chadema Mtwivila, kata ya Kihesa, nakumbuka kwamba alisema Msigwa zamani alikuwa rafiki yangu, sijui mpaka sasa. Hii hapa ni kauli yake. Sasa hii inaleta picha gani kwamba chama kinaendeshwa kirafiki ama chama kinaendeshwa kama taasisi? Kwa hii picha ambayo inajitokeza sasa.
Na of course alirudia pia akiwa kwenye chombo kimoja cha habari, walipomhoji unasemaje kuhusu Msigwa, akasema mimi nasema ajitetee mwenyewe kwa wanachama, mimi siwezi kumtetea. Sasa hiyo kauli ukiunganisha na hiyo kwamba alikuwa rafiki zamani, kwa sasa sijui, na mtu amepiga hodi ndani ya chama, inazidisha zile element kwamba huko ndani kutaendelea kuwa na mgawanyiko mkubwa, ambapo wakija nje hawawezi kusema, lakini tutaona kwenye mwendo, kwa sababu chombo ambacho kina changamoto ndani utakiona mwendo wake. Madhara nje yatatokea kwa sababu kitakwenda kwa mwendo wa kuyumbayumba, na hiki ndicho kinachotokea. Tunajaribu kudanganyana na kuwadanganya Watanzania kwamba sisi tumeshikamana, kwa hiyo tuungeni mkono, lakini huko ndani hakuko salama kiasi hicho. Taasisi za kisiasa zina matatizo makubwa mno.
Tunahitaji kuchukua hatua madhubuti, hasa sisi wananchi wa kawaida. Tuwatazame hawa ndugu zetu wanaoshika madaraka kwenye nafasi mbalimbali kwa jicho la pili na la tatu.
Kimata, kwamba kumekuwapo na maneno huko mitaani kwamba ile timu iliyotoka Chadema na kurejea CCM kwa nafasi ya udiwani wakati huo nao ukiwa diwani, sasa hivi mmeanza kufanya mazoezi kuweza kurejea tena Chadema.
na
Ukweli uko wapi? Kwa sababu upo hapa.
Inawezekana ikawa ni kweli kabisa. Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu ya kila mtu unajua anasema akiwa na chanzo cha taarifa. Sasa mimi kuondoka Chadema niliondoka peke yangu kama diwani wa kata, na ukafanyika uchaguzi Kitwiru nikamaliza kama diwani wa kata. Sasa hao madiwani unaosema waliondoka pamoja, mimi si miongoni mwao, na hata hivyo siwezi kuwasemea kwa sababu wakirejea wanaweza kurejea kulingana na jinsi walivyokuja. Kwa hiyo tunazo staili mbalimbali za kurejea. Sasa siwezi kujua
miongoni mwa madiwani ambao wanatamani kuweza kurejea Chadema.
Mimi simo, nikatafute nini? Nikatafute nini? Na mimi nimesikia kwa viongozi wangu baadhi wa chama, nimesikia kwa baadhi ya marafiki zangu, hata kwenye mkutano huu wa juzi, wakati fulani nimekaa mahali fulani nikaambiwa, bwana, tulisikia leo uko kwenye listi ya kurudi Chadema. Nikasema ni sawa watu kusema, kwa sababu kila mtu anasema anachofikiri. Lakini mimi tangu nimekuja CCM na mwaka sasa wa 8, sipo hapa kwa sababu napata vyeo. Nigombea chaguzi moja nimeshinda, chaguzi mbili sikufanikiwa. Niondoke CCM kwa sababu sikupata cheo? CCM ina watu wangapi? Hii nchi ina watu wangapi? Kama wote tunakuwa viongozi, na kwa nini ifike hatua wewe uone kwamba unafaa zaidi kuwa kiongozi kuliko watu wengine? Na hiyo ndio swali lilikuja kwa ndugu yetu. Ametoka huku, ameaminiwa, amezunguka juu, ametua chini, anataka ubunge. Jana umetukana ukiwa mbunge wa CCM, leo wa Chadema, unataka leo kuwa mbunge wa CCM, jimbo hilo hilo na watu wakupe kwa haraka kiasi hicho, wamekuamini. CCM ni taasisi kubwa, makini, ina utaratibu wake wa kuwaandaa viongozi na kuwapa nafasi. Kwa hiyo nadhani kwamba ndugu yangu, kwa kuzunguka vile, kuaminiwa, kupewa, unajua kwenye kikundi cha mziki unaweza ukaaminiwa, ukashika manyanga, ukapiga, ukafikiri kwamba sasa ndio naweza kuwa kiongozi mkuu wa timu kwa sababu nimepiga manyanga. Kumbe wenzio wanakuchunguza miguu yako wakati unapiga manyanga, miguu inafanya nini?
Sasa kwa hichi ambacho kimetokea kwa mchungaji Peter Msigwa kutoka Chadema na kuaminiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata kuimbiwa tu wimbo ni imani kubwa sana. Wanachama wengi wanaondoka ndani ya vyama vyao hawajawahi kupokea kwa wimbo, lakini yeye wimbo ndio aliona kwamba ni kitu cha thamani sana, anaimba hata wakati wa kuomba kula. Hasa mlikuwa mnaona mheshimiwa mwenyekiti wa chama anaimba mlete Msigwa, mlete Msigwa. Sasa mwisho wa siku kwamba imani ambayo aliaminiwa, lakini pia imani pia ambayo aliaminiwa kutembea na katibu mwenezi, kutembea na makamo wa rais, ni imani kubwa. Inatoa funzo gani kwa Chama cha Mapinduzi kuweza kuchangamkia hivi? Wanasema vipya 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 vinyemi, wanasema kipya kinyemi.
Unajua baba anaweza kanunua gari halafu ukashangaa kwenye ile gari ameacha watoto wake, akamchukua mtu mmoja akampa nafasi kwenye gari. Haimaanishi kwamba amemmilikisha gari, kwa sababu huenda amempa kwa sababu ya uwezo wa umaarufu wake wa kupiga debe. Sasa mimi ningekuwa mtoto wa baba nichukuliwe kwenda kupiga debe kwenye basi, naweza?
Akienda kuchukuliwa mpiga debe stendi akapige debe kwenye gari, nitamwambia baba ameninyima nafasi, amempa mpiga debe gari. Nafasi ya kuaminiwa sisi wana CCM ya kupewa kuzunguka nchi nzima, sisi tulijua huu wakati ni wakati wa uchaguzi. Tunatafuta mpiga debe atakayepiga debe kwenye safari yetu, atakayeweza kuwashughulikia watu wa upande wa pili. Ni kazi hiyo tu ya kupiga debe, sio kuaminiwa kuwa kiongozi. Baada ya kumaliza kupiga debe tunapaki pembeni.
Wataka kuniambia kwamba Msigwa ni sawa na karai la ujenzi? Pindi unapomaliza ujenzi karai linawekwa pembeni.
Hiyo anaweza kujitafakari, kwa sababu kila kimoja kina thamani kwa wakati sahihi na nafasi sahihi. Karai ina thamani wakati wa ujenzi na nafasi ya ujenzi. Karai huwezi kuiweka kwenye kochi sebuleni, shamaliza kazi yake na machepe yanatupwa store. Sasa kikarai kikiwa kinataka kusema kwamba sasa nyumba nilijenga mwenyewe nataka nikae ndani, unakaa ndani sehemu gani? Kwa kila mtu anakaa mahali pake kwa wakati wake na kwa nafasi yake sahihi.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo kipindi hewani. Kilikuwa ni Jukwaa la Siasa. Nilikuwa na mwanasiasa machachari, mwanasiasa nguli, Bwana Baraka Kimata, mwanasheria huyu msomi ambaye nilikuwa naye hapa tukichambua swala zima la siasa. Baraka Kimata kiasili kama alivyosema mwenyewe alikuwa ni CCM, lakini baadaye akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa kwa nafasi ya juu kabisa, nafasi ya udiwani ambayo aliiacha na kuweza
na uenezi wa jimbo hapa
uenezi jimbo la Iringa mjini Chadema, na akaacha nafasi hizo kuweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi ambako hadi hivi sasa yupo. Na yeye anasema yeye si mwanasiasa maraya kwa mujibu wa nukuu ya hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, lakini yeye si karai kama alivyo wengine. Karai jukumu lake mara baada ya ujenzi, karai linawekwa chini, lakini wakati ujenzi unafanyika, karai ina umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kusogeza simenti, kwa ajili ya kusogeza material kwa ajili ya kujengea, lakini mara baada ya ujenzi kumalizika, karai halina thamani tena. Sasa hataki kusema kwamba huo ndio mfano wa Msigwa, lakini Msigwa amezunguka kwa maana ya kampeni. Kampeni zimeisha sasa hivi, sio muda wa kampeni, hawahitaji mpiga debe, wanahitaji utekelezaji. Sasa inawezekana kwamba kwa sasa hana hiyo nafasi.
Akihitajika huenda akaitwa tena.
Mimi ni Francis Godwin, nilikuwa naye Baraka Kimata. Asante na kwa heri.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He? Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa Lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja.
Kwanza Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.